Ndugu zangu, nitoe pongezi kwa niaba ya Baraza la Mashekhe mkoa wa Pwani kwa kaka yetu Sheikh Shabani Mbwera, atala Allahu baqaa. Anafanya kazi kubwa, anafanya kazi iliyotukuka. Kituo hiki ni kituo ambacho kinazalisha walezi, kinazalisha walimu waliosomesheka, waliofundishika, kinazalisha maimamu waliokuwa sahihi. Mimi mnanifahamu, shekhe wenu wa mkoa wa Pwani, sijasoma, lakini mtu akisoma Suratul Fatiha uwezo wa kumsikiliza nao. Hatupendi mkoa wetu wa Pwani uliosifika kuwa ni mkoa wa mashekhe, mkoa wa wanawazuoni, tukawa na walimu wa madrasa vihio, tukawa na maimamu wa misikiti vihio. Hilo jambo hatulipendi liendelee ndani ya mkoa wa Pwani. Tukiwa na mwalimu wa madrasa, basi ulimi wake ufanane na Pwani. Tukiwa na imamu anapotuswalisha, basi nafsi tulie, isiombe po ile swala imalizike upesi upesi, kwa kero ya kisomo cha imamu. Sheikh Ali anajua miaka ya nyuma kulikuwa na wazee hapa Pwani walikuwa hawana muhali kwenye maulidi ya Barzanji. Miaka ile zinajengwa zile membari za makuti, akisimama kijana akaboronga kwenye maulid atashushwa. Akisimama kijana akisoma Qur'ani tajwidi akiboronga, kuna wazee walikuwa hawana muhali, shekhe anawajua, atakukosoa kwa nadhmu. Sasa hii ndio ilikuwa Pwani. Pwani sisi asili yetu ni fasaha, na tunapozungumzia Pwani tunaikusudia pwani hii kwa maana ya pwani hii. Pwani na Dar es Salaam ilikuwa kaba kausaini au adina. Pwani tunaikusudia Tanga, pwani tunaikusudia Zanzibari al-Gharra. Hii yote ni kanda ya pwani. Watu walikuwa wanakuja kusoma pwani, wanakwenda kusomesha. Asili ya pwani hii niliyoitaja, mikoa hii na maeneo haya, watu wanatoka kuja kusoma katika maeneo haya kama si Tanga, Dar es Salaam, Pwani au Zanzibar. Miji hii kapita Sheikh Hassan bin Amiri Shirazi rahmatullahi alayhi, ni miji ya mashekhe. Haiwezekani leo pwani tukope waalimu wa Qur'ani, atoke mtu mkoa mwingine kuja kutufundisha Qur'ani pwani. Sio haramu, lakini ni aibu. Haiwezekani leo pwani maimamu tufike mahala yani imamu haonekani, atoke maeneo lingine aje hapa. Kwa kuwa wenyewe tutakuwa tunafanya kazi ya kutanda uduvi, Qur'ani tunaiacha, tutampa yule ambaye anajua kusoma Qur'ani. Sallallahu Muhammad, wewe endelea na mtumbi wako kuvua, hatuwezi tukakupa kazi ambayo huiwezi. Wala takfu ma laysa laka bihi ilmu, usilisimamie jambo ambalo huna elimu nalo. Sasa suala la ufasaha kwa waalimu wangu wa madrasa linapotea. Kasida inaposomwa ijulikane hii kasida maana yake nini, lafdhi yake ikoje. Tusiimbe tu kama mdumange, hapana. Walimu wa madrasa, kuna jambo limeingilia kati hivi sasa, Hatukatai ndondo, wataawanu ala albirri wattaqwa, hiyo inaingia sehemu yoyote, ndondo hatukatai, lakini kuna wale ndondo wanaharibu sura ya madrasa. Kuna wale ndondo ambao wanaharibu sura ya madrasa, mavazi yao hayafanani, vichwa vyao havifanani, haiba yao haifanani. Ni watu ambao wakichukua bodaboda tatu tayari wana uwezo wa kwenda kufanya jambo. Wamebeba twari zao, dufu zao. Yale mambo pwani hatuyataki, yaanze kukatazwa na maimamu. Tusimwangalie Sheikh wa kata, uwe imamu wa BAKWATA, uwe imamu wa Ansari Sunna, uwe imamu wa Ibadhi. Unapoona mchezo huu unafanyika na hawa jamaa wa ndondo ambao haifanani ndondo yenyewe namna hii, pwani hatutaki. Na kina mama mtusaidie katika hili, kina mama mtusaidie katika hili. Madrasa zenye nidhamu mnazijua, msiwachukue wahuni kisha wanarekodiwa, wanatolewa YouTube, wanatolewa WhatsApp, Instagram, zinatukanwa madrasa zote kwa sababu ya ndondo wasiokuwa na adabu na heshima. Kwa hiyo pwani ni mji wa ilmu jamani, chonde chonde huko tunakokwenda. Hizi semina, kozi mnazoziona zinafanyika, mnazibedegua, mnazidharau. Hapa ilifanyika kozi ya miezi 6 Mbezi hapa, nimekwenda kuifunga. Watu wamekaa pale wanafunzi miezi 6, wamepewa vyeti ambavyo huko mbele tutakuja kuachana. Kozi ile imefanyika Kibaha miezi 6, walimu mnakachakacha. Kozi ile imefanyika Bagamoyo miezi 6, na ile kozi hivi sasa imefunguliwa tena, inaandaliwa na Hayatul Ulama na Tanzania Muslim Solidarity Trust Fund kwa kushirikiana na ofisi ya Shekhe wa mkoa wa Pwani. Mkuranga imefanyika miezi 6, Kibaha miezi 6, Bagamoyo miezi 6, Kisarawe imefanyika, tumekwenda kuifungua hivi sasa Rufiji miezi 6 na Kibiti miezi 6. Sallu ala Muhammad. Sasa mtu kama unaingia ingia kona huko tunakokwenda, mwalimu wa madrasa lazima tuwe na ushahidi kwamba wewe ni mwalimu, sio katubakia bakia watoto tu, tukujue kwamba wewe ni mwalimu hasa. Imamu wa msikiti lazima tukujue kwamba wewe ni imamu. Vinginevyo jamani, tutakuwa na Qur'ani ya mashauzi, tutakuwa na Qur'ani isiyoeleweka. Sasa sisi wajukuu wa pwani tunaitetea pwani. Sheikh Ali kaishi kule Madina, mimi nimebahatika kusoma Libya na wengine wengi, kina Sheikh Samiri wanajua histori. Mwanafunzi anayetoka East Africa, na East Africa yenyewe Tanzania, huku hata kama umefanya mukabala shakhsia wa thanawi au mutawasit, ukifika Madina Mwarabu hakuingizi darasani, anakufanyia tena mukabala wake, na ukidunda anakupa tiketi kalime. Sasa katika ile mikabala inayofanywa kule, mwanafunzi kutoka Tanzania Qur'ani haulizwi popote, swalla la Muhammad, kwa sababu anajulikana mwanafunzi Mtanzania Qur'ani mumtazun wa sharaf. Na ikitokea mwanafunzi kutoka Tanzania na boronga, anaambiwa wewe unatoka mipakani, unatoka mipakani mwa Tanzania, utoke Tanzania. Sisi tuna heshima huko. Hata hii Qur'ani mnayoikuta hapa Tanzania imeota mizizi, haikuja kwa sudfa, haikuja kwa bahati mbaya. Saudia anataka angejaza viwanja vyake kule kwa Qur'an. Mahbatul wahi kwani iko wapi? Wahi si umeshuka kule? Hivi anaridhishwa kuona viwanja vya mpira watu wanajaza kwa ajili ya Qur'an? Inamuuma. Lakini imekuja kwa sababu gani? Uchamungu wa wazazi wetu, uchamungu wa mashekhe wetu na Qur'ani. Kwa hiyo Pongeza sana Shekhe Shabani Mbwera, Sheikh Samir Kadiria pale, Shekhe Ali kaweka kituo mutawasitu mpaka thanawi, tupate vijana waliokuwa super. Sallallahu ala Muhammad, super. Hawa mashekhe wanaozipamba hizi shughuli za Mtume wote mnawafahamu nyinyi wote, hawa waliokuwepo hivi sasa, generation ya mashekhe wanatakiwa maeneo mbali mbali hapa Tanzania. Kwa sababu ya nini? Fasaha, fasaha. Afrika Magharibi huko hii fasaha ya Tanzania hapa wanaitafuta Gambia, sijui Ghana, wapi. Akisoma Qur'ani yeye kwenye mtihani anakwambia mimi nataka maksi za kufaulu tu, hizo mumtazi chukua nyinyi. Ladi hawezi kuitamka the mpaka kitangia kiyama. Sasa sisi Mwenyezi Mungu wa Tanzania katupa fasaha ya lugha ya Kiarabu. Haya yaliyosomwa hapa, kama angekuja Masri angekuwa anajiuliza hawa ni watoto wamefundishwa hapa, wamefundishwa Azhar Sharif. Sheikh Mbwera, Mwenyezi Mungu akuzidishe kila la kheri. Huu ndio ulikuwa ujumbe wangu kwa wenzangu wa Pwani, tutetee fasaha kwenye maulid. Kwenye maulid hii, maulid tunayoisoma ni sawasawa na maulidi ile ya Habshi. Hivi jamani, kwenye maulidi ya Habshi mshawahi kumsikia msomaji anasoma akaleta mada 18, akavuta mule mada 18 30, Shabadha Rajab? Nyinyi ndio waimbaji. Kwenye maulidi ya Habshi mtu akisoma unajisikia raha, lakini kwa nini tunamuonea Barzanji? Mada 18, 19, 20, mada za gea, inakuwaje? Billahi alaikum, ile haiba ya maulidi inapotea. Tuzungumze haki. Ile mikogo tunayoleta katika Barzanji inaondoa kabisa ile haiba yenyewe. Tuisome maulidi kama tulivyorithishwa kwa wazazi wetu. Khairul umuri awsatuha, katika sura ya kati na kati. Lakini inafika mahala wa baadu wal janna inasomwa dakika 20. Kitu gani kinachosomwa dakika 20 katika wa baadu? Na sisi tunachekelea. Tunaharibu, tunaharibu. Tuige kwa wenzetu wanavyofanya. Shekhe wa wilaya, ili jukumu lisimamie. Shekhe wa kata, imamu wa msikiti, mwalimu wa madrasa, tusimamie nidhamu, tusimamie maadili kwa watoto wetu. Madarisi zinakwenda katika harusi, ile timu iliyozunguka pale inayopiga dufu, aliyevaa kofia ni yule mwalimu peke yake, walobakia wote vichwa wazi. Maimamu ile pigeni live pale pale, wala msipepeshe macho. Haiwezekani mmekwenda kwenye harusi, inafika mahala anakuja kiongozi, wanakuja mashehe, mnatumbuiza kwenye harusi vichwa wazi, huyu kavaa fulana ya chama, huyu ya Aziz Ki, huyu ya nani. Haiwezekani. Wale wanaokwenda kwenye steji za taarabu wanapendeza na madhambi wanapata. Vipi wewe ambaye upo katika steji ya Mtume Muhammad? Kama ulitaki hilo jambo kafanye shughuli nyingine, lakini kama unataka haya mambo kuyaachia achia, ndo wanakuja wale ndondo niliowasema. Wazee mliokaa huku, hawa watu wanakuja kwenye maeneo yetu huku kwetu Rufiji, Kibiti hapa nimeshapata mashtaka, ndoa zinazofungwa kule, kuna mtandao wa wahuni Wanaokuja kumfanyia fujo yule bwana harusi, yani imeonekana kama fashion. Wataingia uwani, watamwaga vyakula, watakatakata, watachukua matope, wamtapakaze yule bwana harusi. Watu wa huku ya bado tunaijua. Kesi imeletwa kwa shekhe wa wilaya, kaishindwa, anaileta kwa shekhe wa mkoa. Upuuzi mnauzembea nyinyi wenyewe. Wakati bwana harusi anamwagiwa matope, fitwa zipo, lakini mnakaa mnachekelea. Harusi nyingine inakwenda, watu wanakwenda mpaka uwani, wanachukua masufuria ya vyakula wanamwaga. Inakuwaje mnawaachia? Mnawaachia kwa ajili ya nini? Sasa hawa wanaoharibu wanaharibu na wazee mpo. Lazima tusimamie maadili kwenye madarisi zetu. Aqulu qawli hadha, wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.